Katika wilaya yetu hii ya Mufindi, jambo kubwa lililopo hapa ni ufunguzi wa duka pamoja na ofisi. Hali ya usajili kwa kweli ni nzuri, tuna imani na rais wetu injinia. Kama tulivyoona siku ambayo ya Mwananchi, wachezaji ambao wameshasajiliwa walivyocheza, tumekuwa na imani kubwa. Maana tupo kwenye maboresho, si kwamba tunaanza usajili kwamba ni timu inaanza na moja, hapana. Tunaboresha tu, si sehemu zile ambazo ziko weakness zilikuwa sio nzuri, tumeboresha zaidi. Nadhani hii timu yetu itakuwa ni bora zaidi kuliko hata msimu uliopita. Kila mchezaji anayekuja pale ni bora, na pale mbele nadhani ni maboresho kidogo, kwa sababu kuna Mzize, kuna mchezaji yule Mzambia mwingine mgeni, kuna huyu ambaye amesajiliwa jana. Kwa hiyo imani yetu ni kubwa sana kwamba sio kwamba kutakuwa, yani karibu tuna forward watu wanne pale. Nadhani mwalimu tu atakuwa anaweka chaguo la forward yote anayetaka kumtumia kwa wakati huo. Mimi naambia wakae mkao wa kula. Tuna mambo mazuri na kila mechi. Vile vile wana Mafinga wote, naomba tushikamane, tuboreshe tawi letu kwa pamoja. Maana katika vitu vingi ambavyo niliahidi wakati naingia, ilikuwa ndoto yangu ni kuwa na ofisi yetu, kuwa na duka ambavyo vyote viwili nimeshakamilisha, hata mwaka naona sijamaliza. Lakini vile vile naomba tushikamane zaidi kwa sababu tunataka kwenda kununua gari ambalo litatusaidia sisi wenyewe kwa ajili ya safari zetu, vile vile bila kutuingizia kama kitega uchumi kwenye tawi letu.
Kwa swala hili kwamba sisi tuna umoja mkubwa, basi tuendelee kushikamana kama tulivyoshikamana. Tumejenga ofisi ya kwetu, kuna duka letu la jenzi kama walivyosema ndugu mwenyekiti, jenzi naona zipo sita. Katika hizi jenzi sita, mimi nilikuwa nataka wajitokeze wapaa vijana wawili wananchi, maanake wananchi ni wanayanga, na wanunulia jenzi nne na changia ofisi yetu milioni 1 kwa sababu ya duka letu. Baadhi viongozi mko hapa, kama inatolewa milioni 1 kusema duka letu la tawi la Yanga, naomba hiyo hela sio mwakani tena tuwe tunatafuta mtaji, wakati mtaji tumeshatoa sasa hivi. Mwakani tufanye mambo mengine, mambo ya wageni, chama naona iwe lina nguvu.
Lengo kubwa la kufanya hii shughuli kwanza tulikuwa ni kuwashukuru mashabiki ambao muda wote wamekuwa nasi kwenye tawi kwa kujitolea kusafiri timu popote inapokwenda kwenda kushangilia mashabiki wa tawi la Yanga Mafinga. Kwa hiyo tulikuwa tunaona leo sasa tufanye sherehe ya kwetu hapa nyumbani, na wale ambao huwa wanawachangia kwa ajili ya kwenda safarini tunasema asanteni sana, na wale leo tumekuwa pamoja tunasherehekea. Lakini kubwa kuliko yote ilikuwa ni ufunguzi wa duka. Duka letu la kuuza vifaa vya Yanga ambalo nadhani katika matawi ya Tanzania tunakuwa tunataka tuwe ni mfano, sababu tumetengeneza duka kubwa ambalo litakuwa linauza jezi na vifaa vyote vya Yanga ambalo limezinduliwa leo na mgeni rasmi. Lakini pia tumetengeneza ofisi ya kisasa kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inapata mashabiki wengi. Kwa hiyo tutakuwa tunaalika kama ulivyoona pale leo kuna mshabiki wa Simba amevutiwa na haya matukio, amevutiwa na Yanga, kwa yeye mwenyewe kwa hiari yake ameamua kuja Yanga. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaona faida yake. Lakini cha tatu tunadumisha michezo. Ndio maana tumeandaa mechi kama vile unavyoona uwanjani hapa, kuna mechi ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Sisi sio maadui, sisi ni mahasimu. Kwa hiyo hapa tuna fly pamoja na baadaye tukimaliza hapa tutaenda kufly ukumbini pamoja. Lakini yote kwa yote tumeandaa tamasha hili hapa ili kurudisha kwa jamii sasa. Ili wana michezo hao wana Yanga na wana Simba wanachangia damu hapa. Kuna kuchangia damu na naona watu wanachangia kwa wingi, wameitikia. Unit tunapata za kutosha kwa ajili ya kusaidia wahitaji, wagonjwa wanaohitaji damu. Kwa hiyo haya mambo matatu ndio mambo makubwa ambayo yametupelekea sisi tawi la Yanga Mafinga kufanya tamasha hili. Na tamasha hili halikomei hapa kwa sababu tunajua na mwakani tena tutakuwa mabingwa. Kwa hiyo msimu ujao tena tutafanya kama hivi na itakuwa kubwa zaidi kwa sababu hii tulikuwa tunajifunza. Hasa mwakani itakuwa haina ufunguzi wa duka, itakuwa sasa kwenda kununua jezi zetu kwenye duka. Na sisi hii kwetu ndio kilele cha ile wiki ya mwananchi, ndio leo.
Tabu iko pale pale. Msimu huu hatujutii kuondoka kwa wachezaji wetu baadhi, Na tumewaleta wachezaji wazuri zaidi ambao tuna imani wanaweza wakafanya vizuri zaidi kuliko wale walioondoka.
Nimekuja kwenye hili tamasha la Yanga kwa ajili ya uchangiaji wa damu na nimeshachangia damu. Pia nipende kuwashukuru viongozi wa tawi la Yanga Mafinga kwa ajili ya hili tamasha.
Yanga wamefanya jambo jema na bonanza lao limeenda vizuri kama mwenyewe umeona, na tumeweza kupiga nao mechi, tumetoshana nguvu kwa kutoka bila bila dakika zote 90. Yanga bila Mayele ni sawa sawa na useme chips kavu bila mayai, au ni sawa sawa na chips kavu bila nyama.